Tume ya Vyuo Vikuu nchini TCU imevifuta vyuo viwili vya vyuo vikuu vya Mtakatifu Yohana cha Dodoma na Teku Tabora na kusitisha utoaji wa mafunzo ya aina yoyote kwa mwaka huu kwa vyuo vitano pamoja na kusitisha udahili wa vyuo vitano kwa kukiuka sheria, taratibu na kanuni za utoaji elimu ya juu hapa nchini. Katibu mtendaji wa Tume ya Vyuo Vikuu nchini TCU Profesa Charles Kihampa amesema uamuzi wa kuvifuta vyuo hivyo vinafuatia udahili baadhi ya vyuo ni kutekeleza agizo la serikali lililoitaka tume hiyo kuvisimamia kwa karibu vyuo hivyo ili vitoe elimu bora.
Imefuta kituo cha Chuo Kikuu cha Mtakatifu Yohana cha Msalato kiko kule Dodoma, inajulikana kama Msalato Center. Kwa hiyo hicho kituo kimefutwa, na pia tume imefuta kituo cha Chuo Kikuu cha Teofili Kisanji kiko Tabora. Sasa inajulikana mara nyingi Teku Tabora. Sasa hivi vituo viwili vimefutwa. Maana yake ni kwamba haviruhusiwi kuendelea na shughuli zozote za kiakademiki kama sehemu ya vyuo vikuu, na wanafunzi ambao walikuwa pale wanaendelea wanatakiwa kuhamishwa mara moja. Sasa la pili ni kwamba Tume ya Vyuo Vikuu pia imesitisha utoaji wa mafunzo na pia imeamuru wanafunzi wanaoendelea wahame, na hii limetokea katika vyuo vikuu vitano, vyuo vikuu na vyuo vikuu vishiriki vitano. Hapa utoaji wa mafunzo ya aina yoyote hayaruhusiwi kwa sasa, kwa maana ya astashahada, stashahada, shahada, shahada ya uzamili na shahada ya uzamivu. Maana yake ni kwamba kwa mwaka huu hawaruhusiwi kufanya udahili na hawaruhusiwi kuendelea kufundisha. Sasa hivi vyuo ni Chuo Kikuu cha Mlima Meru kinajulikana kama Mount Meru University kiko kule Arusha, Chuo Kikuu cha Bagamoyo, Chuo Kikuu cha Eckernforde Tanga, Chuo Kikuu cha Kilimo na Teknolojia cha Jomo Kenyatta JKUAT kinajulikana ni center nayo iko kule Arusha, na kingine ni Chuo Kikuu Kishiriki cha Josia Kibira JOKUKO. Sasa wanafunzi hawatakiwi kuwepo pale, wale wanaoendelea na wenyewe wanatakiwa kuhamishwa.
Sema umesimamisha udahili kwamba wasidahili wanafunzi kwa mwaka huu wa masomo, lakini utaratibu wa kuondoa wale wanafunzi ambao tayari labda walikuwa wapo katika vyuo vikuu hivyo ukoje?
Taarifa za kuhama watazipata kwenye vyuo vyao. Ziko taratibu za kisheria na miongozo mbalimbali jinsi ya kuhamisha wanafunzi. Kwa hiyo wakifika kwenye vyuo vyao vile wanavyotakiwa kuvihama, watapewa taratibu na wataelekezwa ni sehemu ya vyuo gani ambako wanatakiwa wakajiunge kwa ajili ya kumalizia masomo yao.
Gharama hizo za kuondoa wanafunzi hao ambao walikuwepo kwenye vyuo hivyo ambao wamelipia gharama nyingine kubwa tu, gharama hizo nani atazibeba?
Sheria ya uanzishaji wa Tume ya Vyuo Vikuu na yenyewe inaweka namna ambavyo ikitokea chuo kimeshindwa kuendelea ni namna gani wanafunzi watahamishwa na nani atalipia hizo gharama. Kwa hiyo iko wazi katika University Act 2005 na University Regulation 2013.
Tuzungumzie sasa swala la udahili wa wanafunzi kwa mwaka huu. Umefikia wapi udahili wa wanafunzi?
Kama 2000 hivi, takriban 2000 ambao sasa hata haijajulikana, wengine walikuwa na matatizo mbalimbali, lakini huenda wamebadilisha nia. Lakini wengine hao 13,000 14,000 walishajithibitisha, na wale walioshajithibitisha pamoja na wale ambao walikuwa wamepata tu sehemu moja ya chuo, majina yao yalishakuwa yameshashughulikiwa na yamewasilishwa pia katika taasisi zingine za serikali.